Of course tunaelekea kumaliza mwaka 2017 na kuingia mwaka 2018. Tumeona mastaa mbalimbali wakiposti vitu tofauti tofauti kuhusu mwaka mpya, lakini wengine wakipost kuhusiana na vitu ambavyo wamefurahishwa navyo kwa mwaka 2017 na hata visivyowafurahisha. Zari the Boss Lady ni miongoni mwa mastaa ambao wamechukua sana headlines kwa mwaka 2017 kutokana na ishu mbalimbali zilizokuwa zinaendelea kati yake na baba watoto wake Diamond Platnumz, lakini pia na ishu za kurushiana vijembe na Hamisa Mobetto kupitia mitandao ya kijamii. Kutokana na skendo ya Diamond Platnumz kuzaa na Hamisa, ilimfanya Zari aandikwe sana kwenye page za udaku zilizopo katika mitandao ya kijamii. Pamoja na kuwa Zari alikuwa kimya, lakini haikumaanisha hakimkeri kilichokuwa kinaendelea dhidi yake. Na leo kabla ya mwaka 2017 kumalizika, ameandika hivi kwenye page zake za Snapchat: "Hongera kwa page zote feki ambazo zimekuwa zikiniandika vibaya. Nafurahi kwa sababu nimewapa ajira katika maisha yao na najua wao ni mashabiki zangu namba moja. Bila ya mimi page zenu haziwezi kutrend. Kama mnabisha, jaribuni kuposti vitu vinavyowahusu nyinyi, kama mtaona kuna mtu atawafuatilia. Heri ya mwaka mpya." Alafu posti nyingine tena akaandika, "Na kwa wale wote watu wangu wa muhimu ambao mnajijua nyinyi ni muhimu kwangu, na wapenda kufa na mbarikiwe sana, na waombea kila laheri kwa mwaka 2018 ambapo tumebakiza saa chache kuingia, na wapenda na wapenda mara 10." Hizo ndizo posti ambazo Zari the Boss Lady ameziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hajaingia mwaka 2018. So kwa stories kali na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na Ayo TV, Facebook, Instagram na Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo. Twitter page yetu ni Ayo TV, bila kusahau kutembelea website yetu ya millardayo.com na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.